Majani ya mpera ni tiba ya tumbo, kama ulikuwa ulifahamu hilo. Na sio kila jani inaweza kukutibu wewe tumbo lako likapona. Basi kama hujanielewa, utanielewa hii video ukiangalia mwanzo mpaka mwisho. Ni namna gani unaweza ukatibu tumbo lako kwa kutumia majani ya mpera. Kwanza, awali ya yote, kabla ya yote, inabidi ufahamu jani lipi sahihi kwako wewe kutibia tumbo lako. Jani sahihi kukutibu wewe tumbo lako ni ile jani ambayo ni changa, ambayo ni chipukizi jipya, ambalo halijakomaa, halijawa na ukakasi, halijawa gumu. Ile jani ndio sahihi kwako wewe kukutibia tumbo lako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuchukua ile jani changa, kisha unalitafuna. Ukishalitafuna lile jani, una mchuzi wake ule ndio unaumeza. Kwa hiyo unatafuna ndani ya dakika 10 mpaka 15. Unaweza ukatafuna majani matatu mpaka manne kwa uzuri zaidi. Hayo majani ukitafuna matatu mpaka manne, usione uchungu wala ile ya ladha unaokuwa unaitafuna ukaiona mbaya. Hiyo ndo tiba yako wewe ambayo itakusaidia wewe. Basi ngoja nikuelekeze ni majani yapi ambayo wewe unastahili kuyatumia ili uweze kutibia tumbo lako. Angalia hii video mwanzo mpaka mwisho, nitakuelekeza. Kwa hiyo wewe hapo unachotakiwa kufanya, unaangalia kwenye mti wako. Maana katika mti kuna majani tofauti tofauti. So kila jani ni sahihi kwa tiba ya tumbo lako. Kama jani hili si sahihi kwako wewe kukutibia wewe. Kuna majani mengine kama jani hili hapa, ili ukiliangalia tu unaliona sio sahihi kwako wewe kufanyaje, kukutibia. Ukija hapo unaangalia majani haya kama haya, unaona kabisa rangi yake hili hapa, unaangalia kabisa rangi yake na haya ni tofauti. Unaangalia kabisa jani hili hapa hili, unaliangalia kabisa hili na hili hapa ni tofauti. Umeona? Kwa hiyo hapo kabisa unafahamu. Ni rahisi sana. Katika mti kuna kuwaga na majani chipuzi mengi sana. Kwa hiyo hiko ndo unachotakiwa ufahamu ili uweze kutibia. Umeona majani kama haya? Unaona? Hili kabisa unaliona hili ni tofauti na hili hapa au na hili hapa. Unaliona kabisa hili hapa hili ni tofauti na haya hapa. Tunaona? Unaona? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuyakwanyua haya. Unachukua haya moja, mbili, unakuja hapo unachukua tatu, unachukua nne, ikiwezekana unaongeza la tano. Haya machipukizi mapya haya, umeona haya? Sasa wewe unachotakiwa kufanya, ukishachukua majani, unafanyaje? Unaweka mdomoni mwako, unatafuna kama unavyotafuna bigiji hivi. Ule mchuzi ule, unavyokuwa unatafuna bigiji, si unakulaga ule mchuzi ule ndio unaumeza, afu bigiji unaendelea kuitafuna. Basi hakikisha na haya majani ndio unafanya hivyo hivyo ndani ya dakika 10 mpaka 15, alafu sikilizia matokeo. Cha kukusaidia ni hiki. Ukishafanya hayo yote, cha kukusaidia wewe ni hiki. Matokeo yanatoka chanya endapo wewe tumbo lako sio la dalili ya ugonjwa wowote. Kuna matumbo mengine sio tumbo la kawaida. Nazungumzia tiba hii ya majani ya mpera kwa lile tumbo la kawaida, tumbo la kuchafuka. Sasa wewe kama dalili zako za tumbo lako inawezekana ni imetokea ni hiyo, inawezekana ni malaria au ni UTI au ni homa tu nyingine ambazo zinapitia tumbo kuonyesha dalili ya nini ya ugonjwa wako. Sasa majani ya mpera haya yatakutibia wewe kwa lile tumbo la kawaida, sio tumbo lile la dalili za ugonjwa mwingine. Hakikisha una subscribe hapo chini na una comment kwenye hii video na una share kwa watu wengine, vile vile unaweza ukalike. Asante sana.